فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, vipi inakuwa hukumu na namna ya kulipa saumu kwa mwanamke ambaye hakumbuki idadi ya saumu anazodaiwa, kwa maana hakumbuki idadi ya siku anazodaiwa. Aljawab: qabla kulli shay'in ala almar'ati an tatadhakkara bi anna siyama Ramadhan amrun wajibun shar'an wa yajibu alqada'u 'inda ta'adhuri siyamihi au 'inda ta'adhuri qiyamiha bisiyamihi. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa ifahamike ya kwamba somu ya Ramadhan ni somu ya fardhi ya lazima, na mwanamke anatakiwa kuchunga na kufahamu kile ambacho anadaiwa ili aje kukilipa kama vile ambavyo inatakikana, endapo itakuwa hakuweza kufunga katika siku ambazo zilitakiwa kufunga kwa udhuru ambao ulikuwa umethibiti kwa upande wake. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini, kwa maana akashindwa kufunga au akala mchana wa Ramadhani, basi arudie masiku mengine, kwa maana afunge siku nyingine baada ya kuwa udhuru wake umeondoka katika hali ambayo ilimzuilia kufunga. Idhan ala almar'ati an ta'lama wa an tusajjila fi makanin an taktuba ma 'alayha min as-siyam, ay min qada'i siyam Ramadhan alladhi fataha li'udhrin, wa kadhalika ar-rajulu idha kana yakhsha an-nisyan. Kwa hivyo analazimika mwanamke kuandika pahala au kuweka kumbukumbu ya idadi ya somo ambazo anadaiwa, ikiwa atahofia kusahau. Hata mwanamme ikiwa atahofia pia naye kusahau anachodaiwa katika somo, basi aandike pahala ili aweze kukumbuka kwamba anadaiwa kiasi gani, kwa sababu ni lazima atekeleze wajibu kama ulivyokuwa umemthibitikia na kumlazimikia. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, na kila ambacho wajibu hautimii isipokuwa kwa kitu hicho, basi nacho huwa ni wajibu. Kwa hivyo ni wajibu kulipa siku anazodaiwa zote, na ni lazima azijue ili aweze kulipa kilichomwajibikia. Ama ikiwa atafunga kwa kulipa kiasi, kwa kufanya wepesi katika kutekeleza hiyo ibada, akaamua tu kwamba nifanye tu hivi, hilo ni makosa. Lidhalik idha kanat hadhihi almar'atu qad nasiyat ma wajaba alayha min qada'i Ramadhan fa'alayha an tas'ala qaribatiha. Awalan, hali ya kwanza, ikiwa mwanamke huyu amesahau siku ambazo anadaiwa katika somo Ramadhan, basi analazimika kuwauliza jamaa zake wa karibu, kwa sababu huenda wanakumbuka wao kwamba alikuwa anaumwa tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, au siku ngapi takriban alikuwa katika hali ambayo hajifahamu. Almuhimu kwamba awaulize wale ambao wanakumbuka katika jamaa zake, huenda watampa jawabu iliyokuwa sahihi zaidi. Warubama yu'tunaha jawaban aqraba ila sahihi fil adadi, na huenda wakampa jawabu iliyokuwa karibu zaidi na idadi ambayo anatakiwa kuifunga. Wa ala kulli hal, wa an tanzur aidan ila qara'in ukhra mithlu in wujidat bitaqatu au shahadatun tibbiya fa'alayha an tarji'a ilayha la'allaha tadhkur ba'd at-tawarikh للمرض والعلاج فتقيس تلك الأيام بما يقارب العدد الصحيح مما وجب عليها قضاؤه. Na vile vile atazame kupitia viambatanishi vingine au viwasilishi na visaidizi vingine ambavyo vinaweza kumpa hali ya kuwa ni viashiria vya kukumbuka tarehe sahihi katika upande wa somo anayodaiwa. Mfano, kutazama vyeti vyake vya hospitali, huenda atakumbuka kwamba tarehe alizoumwa mpaka kupoa maradhi yake ndani ya Ramadhani ile, au mpaka kumalizika Ramadhani ilikuwa ni siku ngapi, ameumwa Ramadhani ya ngapi ilikuwa mathalan. Almuhimu ajitahidi kwa kila hali Kukadiria kuweza kupata idadi kamili inayodaiwa. Fa amma idha lam ta'lam bilyaqin kama alaiha min alayami fa innaha ta'khudhu bi aghlabi dhanni fataqdi bihi wa ajruha ala Allah afa Allahu amma salaf. Na ama ikiwa atakuwa hakuweza kupata kabisa kufahamu hata kidogo, wala kuwepo viashiria vya kuelekeza muda ambao atakuwa alikuwa anadaiwa, basi yeye huyo mwanamke akisie tu, akadirie siku anazodaiwa kwa mujibu wa ile dhana iliyokuwa imekuwa ni aghlabu zaidi. Mfano, imekuwa dhana ziko namna mbili, kwamba anadaiwa siku 9 au siku 12 mathalan, achukue kilichokuwa kingi zaidi, kwamba achukue kwa anadaiwa siku 12. Na ikiwa dhanna yake imeghilibu zaidi kwamba ni siku 12, ndio aghlab ya dhanna, iliyobakia huku ni shaka, basi achukue aghlabu dhanna iliyokuwa imeghilibu zaidi kwa siku 12, na aache iliyokuwa ni shaka siku 9. Kwa hivyo kila kichukua zaidi itakuwa kwake ni tahadhari zaidi. Wal akhdhu bil ahwati fi umuri dini amrun yalzamu fakhudh bihi ayuha alfata wa kun bihi ahzam. Na kuchukua tahadhari katika mambo ya dini ni jambo la muhimu la lazima. Kwa hivyo chukua katika tahadhari hizo na uchukue maazimio ya kufanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam.